Atakimtibia mwanangu na nikimjua mtesa mwanangu, dada sitokubali.
Ukifika huko kila kitu kinaisha.
Mimi kile.
Yataisha hiyo mdogo wangu.
Na mimi nitamfanya chochote kile dada, sikubali.
Twende ndugu yangu. Nini tena? Kuna nini? Mbona sikuelewi mdogo wangu?
Mbona mnakimbia? Nendeni.
Ndio kuongea. Mbona sikuelewi? Ha?
We muganga, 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 nimeshindwa kulinda mapenzi, baada ya kujenga nimevunja kaitupa, aibu kwangu natokwa machozi. We muganga, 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 nimeshindwa kulinda mapenzi, baada ya kujenga nimevunja kaitupa, aibu kwangu natokwa machozi.
Ndundu mwanangu, mbona umechoka sana?
Hapana mama, kawaida.
Kawaida gani ndio umechoka hivyo?
Ni mambo ya ulimwengu tu mama, hata siupelekee muda.
Ndundu wewe. Mambo gani ya ulimwengu mwanangu?
Mama, tuachane nayo kwanza. Tuseme mama, wewe hujui lolote kweli?
Kuhusu nini mwanangu?
Siku yangu ya kuzaliwa.
Kuzaliwa mimi najuaje? Hayo mambo yameshanipita kitambo mwanangu.
Sasa mama, kwani hata siku yako ya kuzaliwa mwanao huijui?
Sijui.
Au useme mbaya. Sasa mimi siku yangu ya kuzaliwa tarehe 7.
Tarehe 7 kesho kutwa.
Ndio kesho kutwa hiyo, sasa sijui itakuwaje.
Sasa mwanangu unatakaje?
Nataka kuniambia hujajipanga hata kwa lolote jamani. Unajua mama, wewe ndo tumaini langu. Mimi nataka unisaidie hela.
Hela hiyo shilingi ngapi mwanangu?
Sio nyingi. 100,000.
100,000 mwanangu sina. 100,000 Ndundu sina mwanangu.
Sawa mama, najua, lakini wewe unachezaga vikoba huko, watu ukifuata milioni huko anakupa vizuri tu mama.
Mwanangu, vikoba unavyoviongea wewe, nimetoka kukopa juzi kwa ajili ya kulipia wewe kodi. Si unanielewa hapo?
Kwa mama, utanisaidiaje mwana? Kwa hiyo nataka nisifurahie siku yangu ya kuzaliwa.
Mimi kwa kukusaidia. Mimi nikijitafuta nikisati bank kutafuta shilingi 50,000 tu basi.
Ila sio mbaya, hiyo 50,000 itatosha kwa maana si keki tu cha msingi.
Kwa hiyo ningekupa 50,000 utanunua keki.
Sasa ndio sherehe yenyewe.
Haya mwanangu. Wewe njoo kesho hapa asubuhi utakuta 50,000 yako mwanangu.
Kweli mama?
Kweli mwanangu. Sina shida mwanangu.
Najivunia sana kuwa na mama bora kama wewe. Sasa mama, nataka twende wote.
Na uzee mwanangu nipelekee wapi?
Sasa mama yako ni chura. Sasa mama, mimi nataka niko huko majoka peke yangu na ni sherehe.
Karuke tu na vijana wenzio mwanangu. Kwa uzee huu mimi tena navaa nini kwanza kwa mfano?
Mfano unajua nitafanya hapo?
Sijui mwanangu.
Kwenye upepo wa bahari Coco Beach.
Si mwanangu nitakwenda kufanya ahera kafai tu mwanangu.
Mama, msiniangushe kwa maana siku kubwa sana ujue.
Njoo asubuhi. Hata sikuangushi mwanangu.
Kwa maana unasema duniani kuna sherehe hizi.
3.
Kuzaliwa, siku yako ya kuzaliwa na kufa. Sijui ndo kuoa hata sijui.
Nakufa mwanangu.
Mama, mimi ngoja niondoke.
Haya mwanangu, kesho.
Wewe, we kitabu wewe.
Mimi mama, shikamoo.
Hivi hata hiyo shikamo yako sitaki. Hivi wewe mwenda azimu, kichaa au unavuta bangi?
Hamna mama, mimi sivuti bangi. Mama mimi nipo sawa. Kwani si hapa kama hivi mimi nipo sawa, sijavuta bangi. Mimi mama nipo sawa mangu.
Yaani wewe kitabu usitusumbue na wewe akili. Kwa nini ujitambue? Kakako anatupa changamoto na wewe unatupa changamoto. Una matatizo gani wewe mtoto?
Mama. Yaani mama kumzungumza kakangu, yaani leo inaniuma sana kwa sababu kakangu nampenda kuliko kitu chochote mama. Lakini ipo siku moja ule mkwe wenu nitamfanya kitu kigumu, nitamfanya kitu kibaya, dunia ndio inaona chungu.
Wewe mtoto wewe, unataka kuniua mimi? Unataka kunipige na jiwe? Eh? Hivyo mtoto na akili wewe? Hey, jamani, hebu tuzaeni tu tutoe ugonjwa kwa tumboni. Jamani. Hey, sijawahi kuona mimi mtoto kama huyu.
Ah, kama fresh mzee baba vipi? Fresh.
Mambo naenda.
Fresh nyama.
Sawa. Mwanangu, unaonekana uko busy sana kusudi wako anakujaga pale nyumbani kwa bi mkubwa pale. Muda mwingi si ukuti. Inaonekana mesha imekubana sana eh.
Kabi mkubwa wako sina mkuta lakini au mkute bi mkubwa wako?
Sasa bro, mimi mpaka kuja kuita hapa na jambo langu la muhimu sana nataka nikwambie. Kubwa. Yaani ukisikia kubwa kubwa kweli. Kweli.
Sio kubwa kubwa kweli dogo, nyooka kwenye pointi maalum. Sio unakuja hapa unakuja tu kubwa kubwa kweli kubwa kubwa. Nyoe nyooka bana 1 2 3.
Sawa, tuachane nao. Nasikia kaka? Mimi tarehe 7 Na happy birthday yangu, siku yangu ya kuzaliwa. Kama kakaangu mkubwa anahitaji support yako.
Yaani unakaa mtoto wa kiume, unaenda kwa mama yako unajilegeza legeza, unaomba omba viela, ukafanya mambo yako ya kipumbavu. Mimi maswala hayo binkubako kitambo ishamwambia. Maswala mimi hayo mimi sihusiki. Hata ukaniambia ati mimi nije kwenye hayo mazingira yako, mimi siwezi kuja. Umeelewa? Kwa sababu wewe unakaa unalipiwa kodi na bi mkubwa. Usijui umeenda kulalamika masuala ya happy birthday, umepewa hela tena. Unaenda kupoteza kwa mambo ya kipumbavu sio kwa na msingi. Kama ukuzaliwa ushazaliwa, unataka nini? Rudi tena wa mdogo. Sikia, hayo mazingira yako utajua wewe na bi mkubwa wako. Kanichukue bi mkubwa wako nyumbani, nenda naye kwenye huko mambo yako, sijui happy birthday sijui nini. Mimi siwezi kuhusika na mambo kama hayo. Afu bi mkubwa wako nishamwambia.
Sasa kaka, mbona nakwambia jambo leo unakasirika mzee baba? Kumbe ningejua bora hata nisingekwambia rafiki yangu. Au watu uchanganya baba mwanangu. Yaani nakwambia jambo leo siku yangu ya kuzaliwa, wewe kama kakaangu ni support alafu unanikataa. Wewe na hofu unaweza watu uchanganya baba. Cha kwanza ndio maana tufanani. Ah, fresh mwanangu.
Yaani nakuonea huruma. Yaani huyo aliyokuloga kakupatia vizuri sana.
Hivyo mama, unataka nini mimi? Kama unataka basi ongea.
Changanyikiwa hivyo mtu mzima akamtaka chizi. Yaani kutake nini? Yaani nakuonea huruma. Yaani nakuonea huruma jinsi ulivyo, jinsi ulivyochanganyikiwa. Sio yule Sharobaro ambaye tulikuwa tukimuona mtaani. Sasa hivi jinsi ulivyo, labda nikwambie ukweli.
Sasa sikiliza. Sitaki kuona mbele ya uso wangu, naomba unipishe basi. Alafu mbona unapenda kunifuatilia? Fuatilia yako, acha ya kwangu. Ah, kama nina matatizo ya kuhusu nini? Kisa umbea tu.
Sio ombea ndugu yangu. Yaani umardadi smart wote umekwisha. Chizi kacharuka, chizi kacharuka.
Wewe.
Mama.
Asante mama, shikamoo.
Mara baza nyumbani.
Nzuri, sijui hapa.
Ah, tujambo. Umeitikia wito.
Yaani imenibidi tu niuitike wito. Ulivyoambiwa tu naitwa. Kabidi nikimbie mbio mbio nije.
Na dada mwenyewe sijamkuta. Sijui yani kaelekea wapi.
Ah, ni kawaida yake mama, tushamzoea.
Lakini mama, kuna kitu mimi nataka nikuulize kabla dada hajafika. Kwanza ya mume wako nyumbani anaendeleaje?
Mume wangu hivyo hivyo tu.
Eh?
Hivyo hivyo, tunamshukuru Mungu.
Unajua kuna kitu dada kaniambia. Lakini yani sielewi, sikielewi kabisa. Nikasema afadhali nikuite mama kwa sababu wewe uko karibu na mume wako. Labda hicho kitu nakijua.
Mama, kuhusu tatizo la mume wangu, mbona nishaongea na mama? Na mama kaniambia nitafute suluhisho, na mimi ndio nipo hivi natafuta suluhisho. Mama, ni kitu gani unachokimaanisha wewe? Mimi na mume wangu tupo sawa tu, hamna kitu.
Naomba mwanangu usinifiche. Hebu niambie ukweli. Kwa sababu utakaponiambia mimi ukweli mama yako, tutajua tunafanya nini. Lakini ukinificha, unafikiri utafanya nini wewe peke yako? Mimi naomba niambie, sitomwambia dada. Hii itakuwa ni siri yangu mimi na wewe tu.
Sasa mama, mimi hapa mimi.
Mimi kitu gani mwanangu niambie?
Kwa hiyo mama, nikikwambia mimi ukweli hutomwambia mama?
Siwezi kumwambia mwanangu. Mimi namjua mwenyewe dada, nikimwambia mimi namjua yule, siwezi kumwambia. Mimi dada yangu mkorofi namjua. Naomba niambie mwanangu, nikusaidie.
Ila samani mama, mimi naona nikwambie tu ukweli.
Naomba niambie.
Mimi hapa mama. Ila
Wa, basi vipi?
Safi.
Ah, mambo.
Poa.
Samahani, wewe sio hapa.
Karibu, unaweza ukakaa.
Mbona uko peke yako vipi?
Kawaida yangu.
Ah, kawaida yako.
Ndio.
Labda uko na rafiki, boyfriend nini?
Hapana, nipo peke yangu.
Ah. Kweli?
Kweli?
Okay, sawa. Samahani lakini kuna kitu nataka nikuombe.
Kitu gani?
Kwa leo mimi na party yangu ya kuzaliwa. Nilikuwa nahitaji kampani yako basi kama utojali. Nilikuwa nahitaji support yako upate kunilisha keki.
Kwani una mpenzi?
Mpenzi sina.
Sasa utamwombaje mtu ambaye humjui?
Nadhani Mungu amefanya mpango wake, ndio maana nimekuja kuomba wewe. Mpaka nimejishangaa.
Maana nyinyi wanaume mnakuwa waongo kweli.
Haki ya Mungu.
Kweli.
Hapana, mimi niko serious best. Naomba unielewe. Tafadhali.
Kawaida yenu ndio mnavyosemaga hivyo hivyo.
Au nataka nipige magoti mpaka uniamini?
Hapana, sijakwambia upige magoti. Basi sawa, tangulia nakuja.
Unachongea kweli? Nakuomba lakini tafadhali.
Basi sawa, nimekusikia, tangulia.
Basi sawa, mimi ngoja niondoke. Sidangani sawa?
Sawa.
Haya.
Tundu hii shughuli anaifanya kama ananilia vile, wakati shughuli ndio ya kiume inaisha fasta, tunaendelea na mambo mengine.
Sasa Tundu sasa yuko sasa hivi mpaka sasa hivi. Jamani, sasa tuna kazi zetu zingine za kufanya.
Mimi nakuwa mdogo wetu simuelewi. Sasa sijui anafanya vitu gani yani.
Huoni kama ni mtihani ule?
Mimi namjua vizuri yule.
Ndio vipi? Bado tuchanganya watu akili. Mpaka sasa hajafika keki na tunakauka tu hapa jamani.
A first time kukutana naye ilikuwaga kwa bahari, sikutaka kuyazuia macho, sikutoa hata jasho kuibeba hizo hari, ila sikujua ya baadaye, kumbe likuwa fimbo ya hatari, ndo inafanya minalala macho na tanga tanga. Fimbo kijini, fimbo kijini, fimbo kijini.
Ya jamani, mimi kama nilivyowaambia toka awali, mimi nitakuwa na mgeni wangu ambaye atanisaidia kukata keki. Mgeni mwenyewe ndio huyu hapa. Hapa ndio kule. Jamani, bila kupoteza muda, nadhani mtakuwa hamu sana.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Happy birthday to you. Keki tule, kata keki tule, kata keki tule, kata keki tule.
Utamu nasikia mie. Nunu unalipa. Nunu unalipa nunu.
Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. To you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. To you. Happy birthday to you. Birthday to you. Happy birthday, I don't know. Happy birthday, don't know. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Dondo. Happy birthday, Dondo. Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday to you. Happy birthday, Dondo. Happy birthday, Dondo. Happy birthday, dear Dondo. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Dondo. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Dondo. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Dondo. Happy birthday, Dondo. Happy birthday to you now. Happy birthday, Dondo. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday.
Jamani ndugu zangu. Hapa nadhani yote umetosheka. Sasa nafasi iliyobaki ni ya kakangu kipenzi. Karibisha kakangu kipenzi uje kumwona. Oh bro, sogea mbele hapo.
Fimbo kijini, fimbo kijini, fimbo kijini, fimbo kijini, oh.
Dadangu,
Mdogo wangu.
upelelezi nishaufanya.
Usiniambie mdogo.
We, si unanijua?
Nakujua amesemaje yule mtoto?
Hey.
Nipe mrejesho.
Basi siku hiyo nimekaa chini na mkwe nikamdadisi kwa umakini,
Akasemaje?
Bado hajaongea kitu chochote. Na sijataka kumdadisi sana, lakini mimi hapa kwa ufanisi wangu nilisemaje? Yaani siku atakayokuja kuongea kwenye familia kwamba ni kitu gani kinachoendelea. Shogangu niliogopa asiniambie ukaja ukasema mimi mbea. Nilitaka usikie mwenyewe kwa masikio yako. Mkae msikilize atakachokiongea.
Lakini hajakudokeza chochote kile. Yule mtoto ni msiri, nishamdadisi sana mpaka nikashindwa nikakutuma wewe. Ni msiri, sijui ana jambo gani kubwa kiasi hicho.
We, kwanza hiyo siku niliyomuuliza yuko mama, utumwambia mama kama ndio anaanza kutongozwa vile na mtoto wetu. Mama, utumwambia mama. Nikamwambia simwambii. Wewe utakachoniambia mimi ni siri yangu mimi na wewe. Dadangu mimi najua nikimwambia mkorofi, siwezi kumwambia dadangu, wewe niambie tu. Ndio shoga yangu atakuja. Ataongea kila kitu. Sio unanijua mimi mpelelezi wako nilivyokuwa.
Nakuamini.
Sio wa mchezo
Basi ya tumsubiri kama ataongea chochote ili niweze kumsaidia mtoto wangu. Unajua mtoto wangu yuko kwenye hali ngumu sana.
sana dadangu. Hilo tutakamilisha tu. Wala usiwe na wasiwasi.
Umefanya vizuri sana mdogo wangu. Ukitukutanisha wote tutasikia ataka kuongea nini.
Atakuja. Ataongea tu. Si unanijua mimi mdogo wako nilivyo.
Umenisaidia.
Eh?
Maana yake mtoto wangu msiri yule. Nampeleleza hataki yule.
Usiri wake dada umeishia hapa.
Kikubwa mdogo wangu nataka tu nijue mwanangu anaumwa nini. Nikishajua tu nitajua nitamsaidiaje mtoto wangu.
Hicho ndio kitu cha muhimu dada yangu. Hicho ndio kitu cha muhimu.
Sasa hapa sijisikii vizuri. Nataka uende ukanichukulie juisi pale kwenye friji, nimeweka kwenye glasi ya njano.
Haya dadangu, acha nikuletee. Unaona hata kijasho hapo kinakutoka.
Sasa mmepanga lini?
Hilo swala dadangu niachie mimi. Eh? Mimi ndio mpelelezi bwana wewe.
Nakuaminia mdogo wangu. Haya, nakuaminia, kaniletee juisi.
Haya. Hey.
Nakuaminia mdogo wangu.
Hey.
Mama, shikamoo.
Marahaba. Hebu subiri kwanza, subiri kwanza.
Sasa mbona malaba unaitikia kama kinyonge na
Aya, sawa, nimetikia marahaba mwanangu. Hivi mgonjwa wenu anaendeleaje?
mgonjwa gani kwa unamsemea wewe?
Eh? Mgonjwa gani jamani? Si yule ndugu yenu Ndundu?
Kwani mgonjwa wewe anakuhusu nini? Wewe kama nani? Alafu nyinyi maustazi nyinyi wazima maustazati nyinyi, mbona mnakuambia ambea?
Mimi nakuuliza kama jirani yenu. Nikwambie kitu labda usichokijua. Wale maustazati ndio tunakuwa tuna roho ya huruma, tuna upendo, hatupendi kuona mwenzetu anateseka.
Unamwonea huruma yule kama nani?
Vipi mwanangu, tangu umerudi kwenye basi lako hujaniambia chochote, unazunguka zunguka tu, vipi?
Hapana mama, kawaida.
Kawaida nini? Mtoto mzuri akirudi huko ana fly fly, ana fly, lakini wewe uko kimya tu unazunguka zunguka, hata kipande cha keki mwanangu umeshinda kurudi nacho. Shida gani?
Hanihusu chochote, lakini namuonea huruma kama nimemzaa mimi. Yule ni mtoto wa mwanamke mwenzangu, vile alivyoteseka basi mimi roho inaniuma. Tena inaniuma kama mzazi, labda hujui tu.
Yaani nyinyi kumbe mimi, yaani nyinyi nikifikiri maustazati nyinyi watu wa maana, kumbe nyinyi maustazati wengi sana nyinyi ndio ambea nyinyi, afu nyinyi ndio wachawi. Wajifanya una huruma, kumbe nyinyi ndio wachawi kabisa nyinyi.
Mie mchawi tena.
Wajifanya huruma huruma, uchawi tu.
Makubwa.
Ni mambo. Sasa mama, nikuuliza kitu mama.
Niulize.
Hakuna mtani wote ambao unaweza kumfahamu.
Mimi nahisi nyinyi mmeshirikiana kwenda kumla nyama yule mtoto. Sharobaro la watu mnakuja mnalitesa, mnamtesa mtoto namna ile. Eh? Hamumwangaiki lolote, si asubuhi wala si jioni. Kwa vile nyinyi mnavaa masuruali, mnapendeza, mnafanyaje? Kwa hiyo fikra zile za kukaa kikao wana familia ili mpate kumtibia yule, mnaona hasara. Mkiambiwa wewe ndio acha wenyewe. Sio bure, sio bure. Na hisi nyinyi mmekashirikiana wote mnataka kumla nyama yule. Lakini hiyo ni dhambi tu kwa Mungu. Tena kubwa mnayo.
Yaani ninavyojisikia uchungu, laiti ningekuwa na chembe tu ya udugu wale, mimi mngenitambua, ningekushikiani mapanga nyinyi. Wajinga nyinyi. Lakini huo ni ushauri, mtajua na wenyewe.
Mganga wa kienyeji wa nini? Eh?
Ah ah.
Umeniuliza mtaalamu wewe wa nini? Kwanza na matatizo gani mpaka unataka mganga wa kienyeji?
Nani mama?
Ehe.
Kuna mambo tu ungenipeleka huko yote ingekuwa ungejua tu kila kitu na nini.
Ehe.
Nadhani yeye labda ningejua kila kitu ambacho kinanisibu mimi.
Basi mwanangu ana shida, mganga mimi namfahamu. Hiyo nataka lini tuende?
Mama, siku yote tu mimi niko tayari hata sasa hivi kwa maana mwanao sina kazi.
Nitakupeleka mwanangu kesho. Sawa babangu?
Kesho.
Eh.
Binti, umefata nini kwangu leo?
Mganga samahani, mimi leo sijaja kwa shari.
Kumbe
Nakuomba nisaidie.
hebu naomba unisikilize kwa makini. Toka siku natoka hapa kwangu nilikwambia wewe unataka kuingilia mizimu. Ulisemaje? Uliniambia mimi sio mganga, nimekuja kuibia watu, sio wewe.
Hapana mganga, usiseme hivyo, nisaidie. Yaani mimi sasa hivi maisha yangu yamekuwa magumu, matatizo yamezidi. Nakuomba mganga, hayo yote tufanye yamepita. Mimi sasa hivi matatizo yangu yamezidi, yaani ni makubwa, kwa sababu jambo lishaingiliwa na familia. Nakuomba mganga, nakuomba
Kwa taarifa yako, toka siku natoka Kilingeni ulinikasirisha sana mpaka mizimu ya Batabarakazi yaragaye.
nisaidie mganga, nisaidie. Yaani wewe ndo msaada wangu wa mwisho, nakuomba nisaidie,
Na kitendo cha kukuona tu, kitendo cha kukuona mbele ya macho yangu ushanitoa kwenye mudi wa uganga. Ngoja nikuonyeshe, nikuchane live sasa.
Wewe mwana unasalimia.
Ah, vipi kidogo?
Kama kawa.
Fresh.
Mambo naenda. Nakuona cheza cheza game hapo nacheza wazungu.
Hakika.
Nimecheza kwaje lakini bro.
Kama kama.
Nashukuru sana ise kwa kunitia company. Kwa maana kama unavyojua mimi sina marafiki. Alafu bi mkubwa mwenyewe akuja kwenye birthday yangu ingekuwa changamoto bila wewe kuja. Kwa hapa nimekuja kushukuru sana ise. Ile siku nilivyokuambia kuhusu mambo ya birthday ulivyonikataa nijua labda utakanyaga hata ukanyaga yani.
Si nilikuja lakini.
Maana mbona unaniletea zongo? Ushanitoa kwenye mudi ya uganga. Ulikuwa unasemaje wewe?
nisaidie mganga,
Wakifira wewe, wambwa wewe.
nisaidie. Mimi nakuomba nisaidie. Yaani mimi sijui naishi vipi kwenye haya maisha.
Hujui nini? Hujui nini? Wewe msida kubuye hiwa zanga. Nilikwambiaje siku ile ulivyotoka hapa? Mizimu imeshakasirika, sikutaki na mizimu haikutaki.
Mganga, nisaidie, nipo chini ya miguu yako mganga, nisaidie.
Usisubutu kunishika. Pweza ntoli kipanga na kuhimba kule. Tachukua shoka nikuchane chane wewe binti wewe, unanisikia wewe? Takumamata makofi hapa hapa, mbwa wewe mkubwa wewe.
Eh, ndio maana nimekuja kushukuru bro.
Kuja. Ah, misha.
Alafu mbona kama vile uko busy sana hapo nani?
Oa sikia. Natumia bando. Umeelewa?
Timu gani?
Haikuhusu hiyo.
Basi sawa, mimi ngoja niondoke. Tuondoke basi.
Oa dogo, nishakwambia nenda. Natumia bando hapa nipo mtandao.
Basi fresh.
Elewa Kiswahili.
Kumekucha. Haya, nikusaidie nini tena?
Mimi nimekuja na shida na mwenye nyumba hiyo ambaye ni mama na wala sio wewe.
Una mamako humu ndani? Hivi wewe unatutafuta nini kwenye familia yetu? Umeona umemweka ndondocha kaka yetu wewe, haitoshi na kuja sasa kuitafuta na familia nzima.
Wala sijakufuata wewe, nimemfuata mwenye hiyo nyumba. Yaani nina shida na mama na wala sio wewe.
Nimekuja kumfuata mama mkwe, mamangu. Mamako umemwacha huko kijijini huko, koma. Huyu sio mamako, umesikia wewe?
Hivi utaacha lini kupayukwa? Nimekwambia hivi namtaka mwenye nyumba sio wewe, namuhitaji mama, sikuja kufuata wewe.
Okay, anyway, unamtaka mamako. Yupo humu ndani kwetu. Subiri nikuitie. Huyu hapa. Unamtaka. Haya, Sidi wewe.
Kubali kabisa mwanangu akufanyia hivyo. Mimi mtaalamu namjua vizuri sana na atakufanyia kila kitu kiende sawa. Si umenielewa mwanangu?
Ndio mama, nakusikia.
Yaani namkubali mtaalamu, namkubali. Ashindi kitu. Na kwa nini watu wanakufanyia hivyo mwanangu? Kwa sababu tunakokwenda kwa huyu mganga ndio kila kitu. Kwa mganga mimi namuelewa na namkubali. Kubali. Kwanza kwa sababu gani wakufanya mambo kama hayo? Umewakosea nini wewe? Kikubwa mno mpaka wanakufanyia hivyo.
Unaogopa na mtu?
Mama uko panatisha.
Unatisha kitu gani bwana? Unaogopa ogopa nini? Sasa nini? Mimi ni ndundu, mbona unaleta mambo makuzi? Leta makuzi ndio unajua.
Usiniangalie kama hivyo.
Hivi kibwengo unanitafuta nini mimi?
Kwanza hapo ndo trip inaanza. Wewe sio kwa mtaka mamako. Mama yako umemwacha kijijini ukasema namtaka mamangu. Hasidi mmoja wewe. Lo! Na bado.
Nasema hivi, unachokitafuta utakipata.
Nitakipata wapi? Ila wewe unachokitafuta umempata huyo huyo kaka yetu, mimi unipati ng'oo, na hii familia huwezi kuipata katu. Umefanya uchawi huko mbona ulipo na kuja kutafuta humo humu ndani. La, na leo nimekumwagia maji. Ipo siku nitakuja kukumwagia tindikali usoni na uso wako kubabuke. Ala. Asidi kiwembe wewe.
Ndundu, usilete makozi yako, umeshaanza hivyo. Kama ukileta makozi yako mganga atakusaidia. Sijui umenielewa hapo? Usilete ujinga mimi. Nimeshakaza kwa ajili yako, twende huko.
Karibu, karibu mama.
Asante, asante mganga, asante.
Karibuni sana.
Mganga, mimi nimekuja nimemleta mwanangu huyu ana matatizo yake. Kwa hiyo mwenyewe ndo atakayekuambia.
Ndio, ndio. Kijana, ongea kijana, usio na wasiwasi. Ushafika kwa mganga Ntusubile, Kigoma mwisho wa reli.
Mwambie shida zako sasa akusikilize.
Ongea kijana.
Wewe Ndundu, hebu ongea basi shida zako. Sasa mbona umenyamaza kimya?
Mama, mwanao ana matatizo makubwa sana.
Sasa tutoka nyumbani kwa anaongea vizuri tu.
Mama, nishakwambia mwanao ana matatizo makubwa sana, na hapa alipo hawezi kuongea chochote. Usiogope, umefika kwa mganga Ntusubile, Kigoma mwisho wa reli.
Ndundu, mwambie sasa nini?
Ongea matatizo yako kijana.
Mbona unafanya mambo ya ajabu?
Ongea kijana.
Mwambie sasa nini? Mbona sikuelewi? We Ndundu. Jamani, hii si mitihani tena imekuwaje? Mganga, mwanangu kabubu. Uongei?
Mama, tulia, kuna tatizo hapa.
Eh? Tatizo lipi sasa mganga? We Ndundu.
Mama tulia. Wakulu. Mama, usimlazimishe kijana kuongea. Nishajua. Nishajua mama. Nishajua. Kuna tatizo mama hapa. Mama, naomba unisikilize kwa makini.
Baba, kuna tatizo. Sawa baba, sawa nakusikiliza.
Mwanao ana matatizo makubwa sana. Ana matatizo makubwa sana mwanao.
Tatizo gani tena mganga?
Na wala hapa alipo hawezi kuzungumza chochote. Lakini sasa kwa vile umefika kwa mganga Ntusubile Kigoma mwisho wa reli, ndakufasha, takusaidia mama.
Saidie, saidie mganga.
Mama, takusaidia.
Mganga. Saidie mganga, nateseka.
Takusaidia mama.
Saidie mwanangu.
Mama, takusaidia. Usijali mama, mimi nitakusaidia. Mama, nitakusaidia.
Vipi tena mganga?
Nawe muganga, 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 nimeshindwa kulinda mapenzi, baada ya kujenga nimevunja kaitupa, aibu kwangu natokwa macho.
Baba tuondoke.
We muganga, muganga, muganga.
Imekuwaje mdogo wangu? Mbona leo umeita kinyonge sana eh?
Dada dunia ya hapa yenyewe nasabaga maji yamezidi unga hapa. Nimesha surrender na hisi mikono inanyosha juu.
Kuliko ni?
Dadangu mimi nimekuita hapa, una jambo la msingi sana nataka tuzungumze. Alafu nisikize kwa makini na unielewe, ujue nini namaanisha. Kila siku nimekuwa mtu kunipa lawama, unasema kama sana kaka mimi sifuatilii. Kaka unaona muona nao mazingira kuna kaka. Mazingira yale yote msababishaji ni wifi yako.
Wifi yangu?
Lakini kafuatilia, wewe kuna laumu?
Yaani imekuwaje yani mpaka uniambie wifi yangu?
Ndio kwamba mimi ninafuatilia. Mimi nishawahi kwenda hadi kwa. Nina mambo mawili tu. Niende kule kakaangu amponyeshe, la sivyo nakata kichwa, natoka na kichwa chake. Akaongea, oh, nataka kama kakako hivi na hivi na hivi. Nikamwambia kama basi nisubiri kwanza hapo hapo. Mimi nikalangu pale katulia langu, nikaja kutulia langu nje.
Kwa kifensi fulani kapiga panga yangu chini nasikilizia kija pale hata mishindo na mwamsha moto. Ila kilichonikuta aibu kusimulia.
Nini?
Mimi na nimekoloma koloma pale, nikatoka akaniambia subiri kwanza, wewe mwanaume sana. Wewe subiri kwanza, niende ndani nikitoka nikusubiri hapa hapa nikachomeka panga. Kuja kutamaki, hali imepotea. Usiseme, usiongee, usiongee dadangu, tulia, usiongee chochote dadangu, tulia, tulia.
Subiri,
Nisikilize mimi dada, nisikilize mimi. Wewe achana naye, achana. Achana naye, mwache, mwache, mwache.
Ndugu wangu na
Naona mnatapatapa, mna mhaho sio wa kawaida. Naona mbinu zenu zimeishia hapo, si ndio?
Mimi naumia kama wewe, lakini nisikilize mimi. Wewe hujui tu, wewe dada, wewe si mtu mzuri yule.
Ya macho sikutoa hata jasho kuibeba hizo hari, ila sikujua ya baadaye, kumbe likuwa fimbo ya hatari, ndo inafanya mina lala macho na tanga tanga. Fimbo kijini, fimbo kijini, fimbo kijini, fimbo kijini, fimbo kijini.
Pole sana, unaonekana una mawazo.
Leo umekuja na jipya gani?
Kwanza kabla ya yote natanguliza samahani. Najua nimekukwaza, najua nimekudhalilisha, nimekera familia yako, nimewasumbua mpaka mnaenda kuhangaika kwa waganga. Lakini kuondoa hofu, mimi sina shida. Nimekuja kwa ajili ya kukusaidia.
Ungekuwa mtu wa kumsaidia singekuwa nimeshaona matunda sasa hivi. Nakaa nahangaika. Wanaita michizi. Wanaita kichaa kila ninapopita. Kwa ajili yako. Yaani mpaka marafiki zangu wote sasa hivi washanitenga. Sasa hivi sijulikani, eh? Sina rafiki kwa ajili yako. Alafu leo unakuja kuniambia eti umekuja kunisaidia.
Ndio maana nikatanguliza samahani. Na dhamira ya mambo yote hayo yaliyokutokea ni kwa sababu nakupenda. Mpaka leo hii unaona nimefika hapa. Mimi nimetokea ujinga na nimetoroka kwetu kwa ajili ya wazazi wangu. Walinichagulia mwanaume wa kuolewa naye, lakini mimi sikuwa na nia naye. Ndio ikabidi nije duniani, na nimekuja duniani, nilikuja kwa ajili yako,
Kwa hiyo unataka kuniambia huko tulikotoka huko uliniona mimi ndo chaguo lako, si ndio hivyo?
kwa sababu nilivyotoka ujinini wewe ndio wa kwanza kunishika. Unaiona hii fimbo? Unaikumbuka hii fimbo? Hii fimbo ni mimi, na wewe ndio mtu wa kwanza kuishika, na ndio maana nikakuchagua wewe.
Fimbo sinikuwa nao kule baharini kule.
Ndiyo,
Kwa nataka kuniambia ndo ulikoona.
ndiyo ni mimi,
Sasa kwa nini anza kukushika mimi?
kwa sababu niliweka nia kwamba nikifika duniani wa kwanza kunishika ndiye atakuwa mume wangu.
Sasa mbona baada ya kuja kwa uzuri na kuniambia toka mapema umenifanya kuwa kama chizi kwa okay, sawa. Funua uso wako nikuone.
Bado mapema sana.
Bado mapema?
Ndiyo.
Sasa nitakuruhusu uende kwa wazazi wangu kabla ya kuona sura yako.
Au siku tunaenda kuomba msamaha kwa wazazi wako, utaniona sura. Kwa heri.
Mama, naomba uyaongee yote yale uliyokuwa umeniambia ili na dadangu naye asikie.
Ila mama, haya sio makubaliano yetu.
Pana mwanangu, mimi nilitaka na dadangu asikie kwa sababu ndio mwenye mtoto, naye ajue kinachoendelea. Niliona sio vizuri kama sijamshirikisha dada. Kuwa na amani kabisa. Naomba uongee ukweli kutoka kwa Mwenyezi Mungu kile ulichoniambia. Kuwa na amani na dadangu.
Mama, kabla ya yote naombeni kwanza mnisamehe.
Sisi tushakusamehe siku nyingi na ndio maana tuko hapa pamoja.
We, Mimi sipo pamoja na mtu. Tena samahani, kamwe sitokuwa pamoja na wewe hata siku hii, hata siku moja.
We mkwe wangu, wahenga waliyasema, mficha malazi mauti humuumbua, na ukweli humweka mtu huru. Hebu ongea binti yangu.
Mama, chanzo cha kusababisha mtoto wenu mpaka kufikia vile alivyofikia, mimi nilihisi mume wangu anipendi kwenye ndoa yangu, na pia nilihisi mume wangu ana wanawake wengine kutokana na mabadiliko niliyokuwa nayaona. Hapo mimi ndo nikaamua niende kwa mganga.
Ongea tu mwanangu.
Sasa kule kwa mganga kuna dawa nilipewa. Ile ile dawa mimi nilikosea masharti. Mganga aliniambia nimweke mume wangu saa 7 usiku. Ila mimi nilipitiliza. Baada ya saa 7 ile nikaja kumwekea saa 8. Sasa hiyo hapo ndo tatizo mpaka mtoto wenu kuwa vile, kwa sababu mimi nilikosea masharti. Mama, naombeni mnisamehe jamani.
Dada, mkwe wetu ni kama hivyo alivyoongea. Sasa tunafanyaje dada yangu?
Yaani hapa hakuna cha sasa hapa. Kila siku nikwambia ni uso mtu mzima sasa subiri mimi ndio.
Wewe.
Kaitupa aibu kwangu natokwa macho. Ule muganga muganga muganga, nimeshindwa kulinda mapenzi, baada kujenga nimevunja kaitupa, aibu kwangu natokwa machozi.
Mke wangu. Vipi? Eh?
Ile hizi ndoto nyingine hizi za kuja kutuua watu.
Ndoto sio kwanza hivi. Unasikia mke wangu? Hizo ni ndoto tu. Usiamini katika ndoto, sawa mke wangu? Hizo ni ndoto tu, haziwezi kuwa kweli hata siku moja, sawa mama? Ah, tulale mama.
Sasa muda mwafaka kweli. Du, okay sawa. Mama, mkubwa.
Mama.
Kaka hapo. Mimi nimwaitani hapa kwa jambo moja. Kama nilivyowaambia toka awali kuwa mimi na ugeni, naona na ugeni wenyewe ndo nahusisha familia yangu hapa. Sasa mama, ugeni wenyewe ndo huu hapa. Cha kwanza mniwe radhi kama itakuwa nimewakwaza, nimewakosea. Mnisamee mtoto wenu kama itakuwa nimeteleza. Mama, toka nyuma huko, toka kipindi hicho marafiki walivyonitenga, nilivyoonekana mweu, kila mtu anaita mtaani, mimi nishachanganyikiwa. Matatizo yote na kila kitu aliyokuwa anasababisha huyu hapa.
Nakumbuka mama kule kwa mama mkubwa kule. Mkanitoa mimi ufahamu sijui nini, simjali mwanenu. Haya sasa msikilizeni mwanenu. Matatizo yote yaliyotokea, kumbe anajua kila kitu afu anakuja yeye anawasumbua. Mimi ndo maana niliwakataa.
Lakini mwanangu usilaumu kwanza sababu haujajua hata kujifunza.
Hamna, sio kulaumu kwanza. Bi mkubwa wewe huyu bi mkubwa akapoteza hela kisa huyu mpumbavu huyu ujue.
Kwanza msikilize ndugu yako kwanza, sema nini?
Sawa, lakini tumsikilize mgeni kwanza anataka kusema nini.
Msikilize kwanza.
Usiwe na munkari, tulia kwanza mwanangu.
Love, wazazi zangu ndo hapa.
Wazazi wangu kwanza walikuwa wanatanguliza samahani, kwa sababu najua nimewasumbua, nimewahangaisha na pia nimewaharibia kijana wenu. Kwa majina naitwa Miani. Mimi ni jini.
Jini sadaka pale.
Kwa mdogo wetu wewe mdogo wetu sasa hivi unaleta majini nyumbani.
Jini na binadamu wapi na wapi?
Naishi baharini na nimekuja duniani kwa ajili ya wazazi wangu walinichagulia mwanaume ambaye si sahihi kwangu, na niliweka nadhiri ya kwamba mwanaume ambaye atashika fimbo hii ndo atakuwa mwanaume wangu na ndo mtoto wenu.
Kwa mdogo wangu sasa hivi unashika shika tu fimbo.
Sikiliza kwanza.
Sikilize kwanza.
Tumsikilize nini bwana huyu jini bwana? Wewe unakuja na nyumbani hapa na madudu madudu yasiyoeleweka.
Msikilize, msikilize mwisho wake itakuwaje?
Mwache mdogo wako aongee, msikilize kwanza na ushemeji yako.
Ni shemeji yangu jini.
Sasa itakuwa ndio shakuwa utakuwaje tena mwanangu? Sasa kwa shemeji yako msikilize kwanza, acha kwa mkali.
Ah, nyoka.
Naombeni nisamehe sana.
Wazee. Haya, gharama zote zilizotumika kumpeleka sijui wapi, umempeleka wapi, matatizo yote sababu ni yule pale. Alafu leo anakuja hapa eti naombeni msamaha, naombeni nini. Sasa wewe unaweza kulipa gharama zako walizotumia? Huyu hapa huyu. Haya, huyo jini ana hela, huyo yuko hapa nini?
Gharama zote nitalipa.
Utalipaje wewe?
Nina mali nyingi sana. Gharama zote nitalipa na zaidi ya hizo gharama. Ila tu nilikuwa naomba mnipokee wazazi wangu. Na pia mnisamehe. Shemeji, nakuomba unisamehe sana. Na mnisamehe kwa kila kitu, kwani nimempenda mtoto wenu. Na mali zote nitawakabidhi na zitakuwa mikononi mwenu. Shemeji, naomba unisamehe sana. Najua nimekukwaza, nimekusumbua, naomba unisamehe sana.
Yaani hapa yenyewe heshima tu wazazi. Humu ndani humu na humu ungetoka. Mimi nishakusamehe, mimi fresh.
Ndio.
Binadamu kweli.
A first time kukutana naye ilikuwaga kwa bahari, sikutaka kuyazuia macho, sikutoa hata jasho kuibeba hizo hari, ila sikujua ya baadaye, kumbe likuwa fimbo ya hatari, ndo inafanya minalala macho na tanga tanga. Fimbo kijini,